Nataka kufuta vumbi. Kuanzia sasa hivi unaweza ukaniita Baba Levo, unaweza ukaniita Clayton Revocatus Chipando, unaweza ukaniita mtoto wa mama au niite Kibarabara. Yaani sera zangu ni barabara, barabara, barabara. Nikikupigia lami utamwambia ndugu yangu tukubaliane kwenye hili, kama uwezi iache nyumba yangu iko hapo sehemu nzuri kabisa, mazingira mazuri nimewekewa na mbunge wangu. So kibarabara niko tayari.
Kampeni ambapo zitaanza, pengine sera zako zitakuwa ni zipi ambazo utaanza nazo kwenye kampeni za hapa katika jimbo la Kigoma mjini?
Mimi nina vitu viwili ambavyo ni vipaumbele vyangu vikubwa. Cha kwanza ni kuhakikisha naifuta vumbi kwenye mji wetu. Kigoma mjini ni mji ambao umekuwa na vumbi kali sana. Na umekuwa na vumbi kali kwa sababu barabara nyingi ni za vumbi. Barabara nyingi hazijatengenezwa. Kwa hiyo nataka nijitahidi kwa nguvu zangu zote, tupate kura za kutosha ili tuweze kuwa na manispaa, lakini tupate kura za kutosha za mbunge niweze kuwa mbunge, tupate kura za kutosha za Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa za Dr. Samia. Zikipatikana kura za kutosha, pamoja na kwamba ni ilani ya chama kuhakikisha tunapata barabara, tunapata nini, lakini unakuwa na confidence kama mbunge. Ukienda pale unaambia mama kapiga kura, kampiga mtu kama amemzaa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo itakuwa na nafasi zaidi kwa sisi kuweza kupata miradi mingi katika jimbo la Kigoma mjini. Nataka kufuta vumbi. Kuanzia sasa hivi unaweza ukaniita Baba Levo, unaweza ukaniita Clayton Revocatus Chipando, unaweza ukaniita mtoto wa mama au niite Kibarabara. Unajua kibarabara?
Baba.
Ni kibarabara ni barabara zote. Yaani sera zangu ni barabara, barabara, barabara. Hiyo moja. Lakini cha pili ni kwenda kuishawishi serikali tupate vyuo. Tupate vyuo vya kutosha. Tukipata vyuo vya kutosha kwenye jimbo la Kigoma mjini, itatusaidia kuongeza population, kuongeza wingi wa watu. Watu watakuja, watu watakuwa wanakula, wanakunywa, na tutaongeza pato la mtu wa Kigoma. Mtu ambaye alikuwa anafanya mama ntilie yake atapata sehemu naye ya kupata riziki. Watu wapate riziki. Sijui kama unanielewa. Vyuo vikija, hata baadhi ya vitu vya burudani na nini vitakuwa vinafanyika, kwa sababu this time ukija msanii akija mwezi huu inabidi umsubirie tena baada ya miezi mitatu mingapi. Watu watapata hata burudani hawapati. Lakini pia watu hawapati hela. Watu wanataka hela, mdogo wangu. Watu wanataka hela. Vijana wengi Kigoma mjini unajikuta mtu hana hela. Anakupenda lakini hana hela. Na ndio maana umeona kuna vijana wanashawishika. Anakubali bora auze kiparata chake apewe 10,000 ili aende zake akanywe chai na chapati tatu, aemee dagaa na nini, watu wale. So tutajitahidi kwa namna moja au nyingine kuongeza mzunguko katika mji wetu wa Kigoma mjini. Lakini barabara zitasaidia sana kuongeza hadhi, kunyanyua hadhi ya nyumba za wananchi wa Kigoma mjini. Nyumba nyingi ziko kwenye makorongo. Kwa hiyo wawekezaji wakija, mama analeta SGR hapa, wawekezaji wataanza kutoka kwenye majiji tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Wakiwakuta watu wetu wako kwenye nyumba zao ziko kwenye makorongo, viwanja vyao viko kwenye makorongo, itakuwa ni rahisi kuweza kuwashawishi, na watu wetu watakuwa hawana confidence ya kunegotiate, kupatana, kwa sababu huwezi kupatana mabei makubwa na wakati nyumba yako iko kwenye korongo. Nikikupigia lami utamwambia ndugu yangu tukubaliane kwenye hili, kama uwezi iache nyumba yangu iko hapo sehemu nzuri kabisa, mazingira mazuri nimewekewa na mbunge wangu. So kibarabara niko tayari kuhakikisha tunapata barabara za kutosha, na naamini kwa ushirikiano wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye na uhakika atashinda kwa kishindo kikubwa sana, tutapata barabara za kutosha za mjini na taa zake.